Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Geronimo ambaye alikuwa ni shujaa kutoka katika jamii ya Apache. Hawa ni mashujaa wa Wahindi wekundu au wakazi asili wa taifa la Marekani maarufu kama Red Indians. Miaka iliyopita ndugu mmoja katika jamii hii alifungua mashtaka akiwashtaki Skull and Bones, jamii asili ambayo ilianza chuo chake huko Marekani, ilihusika kuiba mabaki ya Geronimo. Twende sambamba ndani ya HMG. Miaka kadhaa imekuwa ikipigwa kelele jamii hii ya fuvu na mifupa kuwa imeshikilia mabaki ya Geronimo ikiyatumia kwa shughuli zake za kiimani. Katika miaka iliyopita Harini Geronimo ambaye alikuwa na umri wa miaka 61 kipindi hicho alisema, naamini kabisa toka moyoni mwangu kuwa roho ya Geronimo haikuachiliwa. Wakongwe kama Prescott S. Bush ambaye alikuwa ni baba wa aliyekuwa rais wa Marekani George Bush, huyu na wenzake wengi wanachama wa Skull and Bones walichimba mabaki ya Geronimo toka kaburini mnamo mwaka 1918, wakaiba fuvu la huyu shujaa na mifupa miwili, mavazi ya kivita kutoka kaburi lake huko Fort Sill nchini Marekani. Jamii hii ya mafuvu na mifupa ikachukua mabaki haya na kuyaweka kwenye makao makuu ambayo yalikuwa yameanzishwa toka mnamo mwaka 1832. Conspiration mbalimbali kuhusiana na Skull and Bones. Kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na kundi hili au jamii hii. Hawa ndio waliohusika na utengenezaji wa bomu la nyuklia mpaka kuwa kwa J. Kennedy. Ni kundi ambalo wengi nchi za huku kwetu hawalifahamu, lakini kwa huko kwa wenzetu ni kundi kubwa na la kutisha na kuogofya. Lakini HMG pengine hatuwezi kuliogopa, labda ni kwa huko. Hili ni kundi lenye viongozi wakubwa sana duniani likihusishwa na miaka ile lilipokuwa kundi la mafia, kuwa hili ni kundi la mafia la kimataifa. Skull and Bones wamehusika na kuendesha na utajiri wa Carnegie, Rockefeller na familia ya Ford, na pia kujihusisha na CIA huko nchini Marekani, pamoja na Baraza la Mahusiano ya Kimataifa na pia baadhi ya makampuni makubwa ya sheria kimataifa. Mnamo mwaka 2004 wakati wa uchaguzi wa urais nchini Marekani, waliokuwa wagombea wa Republican na Democratic walikuwa ni wanachama wa jamii hii ya mafuvu na mifupa. Ingawa haya hayakusemwa sana, maana ilikuwa ni siri. John Kerry alipoulizwa jambo hili alijibu kiufupi tu kuwa ni siri na siwezi kuzungumza jambo hili. Pia George Bush naye alipata pia wakati wa kuzungumzia jambo hili kwa hali ya kutotaka liendelee kwa gumzo. Hivyo kwa Kiswahili kingine ni kuwa alipotezea. Uhusika wa watu katika jamii hii ni wasiri sana na mgumu kuupata, lakini kama sisi HMG tunakunyambulia machache tu kuhusiana na watu hawa kama tulivyonyambua hapo. William Lusa alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Yale nchini Marekani. Huyu ndiye alianzisha jamii hii ya kishetani yenye nguvu kubwa baada ya kuwa aliwahi kukaa huko Ujerumani akiwa mwanachama wa kundi moja la siri sana duniani likiwemo kundi pia la Illuminati. Lusa alirudi USA akiwa amezamilia kuanzisha jamii ya siri ya aina yake, na akamwambia Alphonse Taft ambaye mtoto wake alikuja kuwa Rais William H. Taft kuwa mmoja wa wanachama wa kundi hili la undugu wa kifo, The Brotherhood of Death, ambalo baadaye ndo likaja kufahamika kuwa ni The Order of Skull and Bones. Wanachama walikuwa wakimwabudu Elogia. Huyu ni mungu ambaye alikuwa na nguvu za kufanya mtu awe na nguvu ya kuongoza mbele za watu na kukubalika, kutukuzwa na kuwa mwenye umiliki wa dunia. Haya ni kwa mujibu wao wenyewe Skull and Bones, mafuvu na mifupa. Jamii hii ya fuvu na mifupa ilianzishwa chuo kikuu cha Yale nchini Marekani, ambacho ni cha tatu kwa uzamani huko Marekani, kwa maana kuwa ni chuo cha zamani sana katika namba vyuo vya zamani nchini Marekani, kinashika namba 3 kwa uzamani. Jamii hii imekuwa na ibada zake na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa ni alama zao. Mojawapo ni pamoja na nyoka na kutoa sadaka zao kwa Mungu wao. Wengi wamekuwa wakisikia habari za Freemason na Illuminati. Kundi hili ni kubwa sana na lenye nguvu sana kiuchumi na kiutawala duniani. Umakini wao umewafanya waendelee kuwa kimya pasipo kujulikana sana kama yalivyo makundi mengine, na bado limekuwa likihusika sana katika makundi mengine kwa nia kujitanua na kujipa nguvu. Hii dunia tunayoishi, ila kuna watu wanaiendesha na kupanga matukio mbalimbali. Kuna watu wanaamua nani awe rais na kwa sababu zao. Ni mambo machache sana ambayo yanatokea pasipo watu fulani kuwa wamepanga yawe hivyo.
Hii ni HMG tukiliangazia kundi la Mafuvu na Mifupa. Usikose katika mwendelezo wa makala zijazo. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.